Yajue mabomu ya vacuum yanayotishia amani Ukraine. Siku chache zilizopita, balozi wa Ukraine katika Umoja wa Mataifa, Oksana Markarova, alilalamikia Urusi kuwa inatumia mabomu hatari ya vacuum na thermobaric ambayo jamii za kimataifa ziliyapiga marufuku kutumika vitani. Hii ni aina ya mabomu hatari na yenye madhara makubwa kwenye uwanja wa vita, huku yakibatizwa jina la The Father of All Bombs, ikimaanisha baba wa mabomu yote. Mabomu haya yakitumika huweza kuleta maafa ya halaiki. Ingawa vita haichagui silaha, lakini nchi itakayotumia huweza kufikishwa kwenye mahakama ya uhalifu wa kivita. Inaelezwa kuwa bomu la vacuum likifyatuliwa hutoa aina fulani ya mafuta ambayo baadaye hutengeneza mvuke wenye mfano wa wingu zito lenye kupenya eneo lolote, hata kwenye handaki au nyumba zilizofungwa. Baada ya kutokea hali hiyo, mlipuko wake hutokea na kusababisha madhara makubwa, ikiwemo kuunguza majengo na kuua binadamu. Hakuna ushahidi kwa sasa kuhusu Urusi kutumia silaha hizi katika vita yake dhidi ya Ukraine, lakini mwendesha mashtaka mkuu wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita, Karim Khan, amesema kuwa mahakama yake itachunguza. Ingawa Urusi inalalamikiwa katika hili, lakini silaha hizi zimewahi kutumiwa na Marekani kwenye vita yake na kundi la Al-Qaeda la Afghanistan katika kuziangamiza ngome za waasi waliokuwa wamejichimbia kwenye milima ya Tora Bora. Miaka ya 90 Urusi nayo iliyatumia mabomu haya katika vita yake na Chechnya, huku rais wa Syria Bashar al-Assad akidaiwa kuyatumia kwenye vita dhidi ya waasi wa utawala wake. Licha ya Urusi kukanusha kuyatumia mabomu hayo, kauli ya vitisho iliyotolewa hivi karibuni na waziri wa mambo ya nje wa Urusi, Sergei Lavrov, kwamba endapo mataifa mengine yataingilia ugomvi kati ya nchi yake na Ukraine, huenda vita vya tatu vya dunia vikazuka, na kutishia kwamba vitakuwa vya nyuklia na vitaleta uharibifu mkubwa. Lavrov aliyasema hayo wakati akihutubia kwenye mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, kauli ambayo imekuja siku kadhaa baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuviamuru vikosi vya nyuklia vya jeshi la Urusi kujiweka tayari kwa lolote kwa kile alichoeleza kwamba ni kujihami dhidi ya uchokozi wowote unaoweza kufanywa na nchi za Magharibi. Mfululizo wa kauli hizo unatoa ishara kwamba huenda Urusi tayari imeanza kutumia silaha zisizoruhusiwa vitani, na kama bado haijaanza kama maafisa wake wanavyosema, huenda inajiandaa kutumia hususan mabomu ya vacuum pamoja na silaha za nyuklia. Mungu aepushie mbali swala hili, kwa sababu madhara yake yanaweza kuja kudumu vizazi kwa vizazi na kuifanya dunia kutokuwa tena mahali salama pa kuishi.
Washington. Bunge la Seneti la Marekani limeunga mkono kwa kiasi kikubwa msaada wa takriban dola bilioni 40 kwa Ukraine. Maseneta 86 dhidi ya 11 walipiga kura kuidhinisha msaada huo. Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kutia saini haraka mswada huo kwa sheria. Marekani imeharakisha kuhakikisha Ukraine inapata usaidizi wa kijeshi tangu uvamizi wa Urusi. Wakati huo huo, waziri wa fedha wa Ujerumani Christian Lindner ametangaza msaada wa dola bilioni 1.1 katika bajeti ya Ukraine. Ujerumani inalenga kusaidia uchumi wa Ukraine ulioathirika kutokana na vita nchini humo. Inakadiriwa kuwa serikali ya Ukraine itahitaji zaidi ya dola milioni 15 katika kipindi cha miezi 3 ijayo ili kufadhili shughuli zake. Tangazo hilo la Ujerumani limetolewa wakati wa kongamano la mawaziri wa fedha wa kundi la mataifa saba yaliyoendelea zaidi kiuchumi duniani G7 nchini Ujerumani.
Halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya imesema itaahidi hadi euro bilioni 9 zitakazotolewa kwa usaidizi wa washirika wa kimataifa. Berlin. Bunge la Ujerumani jana limeidhinisha mswada wa mikakati ya msaada wa kiuchumi kwa wananchi wake walioathirika kutokana na mfumuko wa bei, ikiwa ni pamoja na kuanzishwa kwa tikiti ya kila mwezi ya usafiri wa umma kwa euro 10 kote nchini humo. Tiketi hizo zitawezesha usafiri wa umma kwa mwezi katika maeneo ya mitaa na kikanda kote nchini humo katika miezi ya Juni, Julai na Agosti. Serikali itatenga euro bilioni 2.5 kwa fidia wahudumu wa uchukuzi kutokana na hasara ya mapato kulingana na sheria. Mswada huo unatarajiwa kupigiwa kura leo katika baraza la juu la bunge la nchi hiyo, Bundesrat. Seoul. Korea Kaskazini imesema leo kuwa takriban asilimia 10 ya raia wake milioni 26 wanaugua na wengine 65 wamekufa wakati taifa hilo linapokabiliwa na mlipuko wake wa kwanza kabisa wa virusi vya korona, huku wataalamu wa nje wakihoji kuhusu idadi ya vifo vinavyoripotiwa na kuibua wasiwasi kuhusu uwezekano wa janga la kibinadamu. Baada ya kukiri wiki iliyopita kuhusu mlipuko wa aina ya kirusi kinachoenea kwa kasi Omicron baada ya miaka miwili ya madai ya kutokuwa na maambukizo ya virusi vya korona, Korea Kaskazini imesema kuwa homa isiyojulikana imekuwa ikienea kwa kasi kote nchini humo tangu mwisho wa mwezi Aprili. Baadhi ya wachunguzi wanasema kuwa Korea Kaskazini huenda ililazimika kukiri kuwepo kwa mlipuko wa virusi vya korona kwa sababu haikuweza kuficha virusi hivyo vinavyoambukiza kwa haraka miongoni mwa watu wake. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Kigali. Rwanda imesema inatarajia kundi la kwanza la wanaotafuta hifadhi kuhamishwa kutoka Uingereza kufikia mwisho wa mwezi huu. Mnamo mwezi Aprili, Uingereza ilikuwa imetangaza kwamba inapanga kuwapeleka watu wanaoingia nchini humo kinyume cha sheria katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Mamlaka nchini Rwanda inasema kuwa Uingereza itatoa kiasi cha dola milioni 157 kwa taifa hilo. Uingereza imeshutumiwa kwa mpango huo, huku makundi ya kutetea haki yakiutaja kuwa usiokuwa kibinadamu. Wakosoaji wanaishtumu serikali ya rais wa Rwanda Paul Kagame kwa kuwakandamiza wapinzani. Lakini akitangaza uamuzi huo, waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson alisema kuwa Rwanda ni nchi salama. Mwaka uliopita, serikali ya Uingereza yenyewe ilitaja wasiwasi kuhusu rekodi za haki za binadamu za Rwanda. Mwaka huu iliweka mpango huo kama njia ya kuvuruga mtindo wa biashara wa magenge ya watu wanaosafirisha watu kimagendo.